السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخلاي إن شط الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله، وفاتكم أن تبصروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. ثم أما بعد, tunaendelea na darsa zetu kupitia kitabu hiki الشمائل المحمدية, tungo ya alimamu Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Na kwenye majlisi iliyopita tulianza mlango wa 25 min hadha alkitab, babu ma jaa fi sifati khubzi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaotaja hadithi zinazozungumzia mkate aliyokula Mtume alayhi salatu wassalam. Na chini ya mlango kuna hadithi 8. Kwenye majlisi iliyopita tulisoma hadithi 4 za kwanza. Kwa hiyo leo biidhni albari tabaraka wa taala tunamalizia 4 za mwisho. Leo tunaanza na hadithi ya 5 kwenye mlango huu, ambapo ni sawa na hadithi ya 147 kuanzia mwanzo wa kitabu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي قال عن يونس قال عن قتادة قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما أكل نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم على خوان ولا في سكرجة ولا خبز له مرقق. قال: فقلت لقتادة: فعلى ما كانوا يأكلون؟ قال: على هذه السفر. قال محمد بن بشار: يونس هذا الذي روى عن قتادة هو يونس الإسكاف. قال: رواه البخاري والترمذي. Hii ni hadithi ya 5 katika mlango huu wa 25 unaozungumzia mkate aliyokuwa anakula Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msimuliaji wa hadithi ni Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema: ma akala nabiyullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala khiwanin, hajapatapo kula Mtume alayhi salatu wassalam juu ya khiwan. Wal khiwanu huwa almaida allati laysa alayha ta'am, meza ambayo haijawekwa chakula ndio inaitwa khiwan. Ikiitwa maida ni meza ambayo tayari juu yake kuna chakula. Ma akala nabiyullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala khiwan, Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kula juu ya meza. Kakaa kama hivi nilivyokaa, yuko juu ya kiti, mbele yake kuna meza, pamewekwa chakula. Hajawahi kula Mtume alayhi salatu wassalam ulaji wa namna hiyo. Je, hii ina maana kwamba haifai kula juu ya meza? Tumeona kuwa Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kula juu ya meza. Je, katika hukumu na faida tunazopata kwenye hadithi hii ni kuto kufaa kula juu ya meza? Tutaona mwisho wa hadithi. Qala wala fi sukurraja. Sukurraja, hili neno ukilitazama linatoa mashaka kidogo, neno la Kiarabu kweli hili? Sukurraja ni kibakuli kidogo, kibakuli kidogo ambacho mara nyingi huwekwa labda pilipili, huwekwa saladi na mfano wake, ndio kinaitwa sukuraja. Sukuraja, hili neno asili yake ni neno la Kifursi, lakini limetumika vile vile kwa Waarabu. Wala fi sukuraja, na pia Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kula kwenye kibakuli kidogo. Kibakuli kidogo kina kiasi gani mpaka Mtume hajawahi kutumia? Na tunavitumia vibakuli. Unakula ugali wako, pembeni maharage kwenye kibakuli, kile kibakuli ndio sukuraja yenyewe. Unakula ugali wako, pembeni kuna kibakuli kina mchicha, ndio hicho sukuraja ambacho Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kukitumia kwenye ulaji wake. Kwa nini hajawahi kutumia? Je, ni haramu au sababu ni zipi? Tutaona pia.
Qala wala khubisa lahu muraqqaqun, wala hajawahi kutengenezewa mkate laini. Mkate wake ulikuwa ni wa shairi, shairi ambayo haijakobolewa, wala unga huo uliotengezewa mkate haujapita kwenye chungio kama tulivyoona kwenye hadithi zilizotangulia kwenye mlango huu. Wala khubiza lahu muraqqaqun, wala hajawahi kula mkate laini. Qala, anasema msemaji, faqultu liqatada, huyu Yunus al-Iskaf anamuuliza Qatada, faqultu liqatada, nikasema kumuuliza Qatada. Qatada ndiye aliyesimulia hadithi hii kutoka kwa Anas, na Qatada amemsimulia hadithi hii Yunus. Kwa hiyo anayesema hapa kumuuliza Qatada ni Yunus al-Iskaf. Faqultu liqatada, nikasema kumuuliza Qatada, fa'ala ma kanu yakulun, walikuwa wanakula kutumia vitu gani? Meza hajakalia Mtume alayhi salatu wasalam, hajawahi kula juu ya meza, na hivyo vibakuli vidogo pia hajawahi kuvitumia, na hata mkate wake ulikuwa mkate mgumu. Fa'ala ma kanu yakulun, walikuwa wanakula juu ya nini? Qala ala hadhihi sufar, walikuwa wanatumia sufra. Ala hadhihi sufar maana yake juu ya haya majamvi au juu ya hii mikeka. As-sufar jam'un mufraduhu sufra, was-sufra ma yufrashu wa yubsatu liyukala alayhi, ni kile kitu kinachotandikwa watu wakakaa juu wakala. Kwa hiyo unaweza ukasema asufra mkeka, unaweza ukasema asufra jamvi, au chochote ambacho watu wanatandika wakakaa juu yake alafu wakala. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, akitueleza maana ya sufra, anasema wa amma sufra, ama sufra jamvi au mkeka, fashtuhirat lima yudau alaiha at-ta'am, huu msamiati umekuwa mashuhuri kwa kitu ambacho hutandikwa chakula kikawekwa juu yake. Katika miji yetu mpaka sasa tunatumia majamvi, tunatumia mikeka. Waarabu kipindi hicho walikuwa wanatumia mikeka ya ngozi. Kwa sasa wanatumia hizi karatasi disposable ambayo ukitandika ukishamaliza na yenyewe pia inakuwa ni uchafu, inatupwa. Mara nyingi tunapokuwa na shughuli za pamoja, labda misikitini, panatandikwa zile karatasi. Naambiwa jamani, kaeni mkao wa kula. Hiyo pia ina maana ya sufra. Kwa hiyo anasema Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, wa amma sufra, ama mkeka sufra, fashtuhirat lima yudau alaiha at-ta'am, msamiati huu umekuwa mashuhuri kwa kile kinachotandikwa juu yake kikawekwa chakula. Wa asluha at-ta'amu nafsuhu, lakini asili ya msamiati huu ni chakula chenyewe. Chakula ndio chenyewe kinaitwa nini? As-sufra. Lakini matumizi ya neno sufra yamekwenda yamekwenda, yakatoka kwenye chakula yakaja kwenye kile kinachotandikwa watu wakala juu yake. Ndio maana Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala anasema kwenye An-Nihaya fi Gharib al-Hadith au fi Gharib al-Athar, anasema as-sufra, neno as-sufra ta'amun yattakhidhuhu al-musafiru, asili yake ni chakula cha msafiri. Yale masurufu na chakula anachobeba msafiri ndicho kinachoitwa as-sufra. Ndiyo asili ya neno as-sufra, ta'amun yattakhidhuhu al-musafir. Qala wa akthar ma yuhmalu fi jildin mustadirin, na mara nyingi chakula hiki walikuwa wanakibeba kwenye chombo cha ngozi kilichokaa duara. Hicho chakula kinabebwa kwenye aina hiyo ya kibebeo cha ngozi. Qala fanuqila ismu at-ta'ami ila aljildi, kwa jina la chakula likahamishiwa kwenye kile cha kubebea chakula. Kwa hiyo sasa hivi tunaposema asufra tunakusudia mkeka unaotandikwa chakula kikawekwa juu yake, japo asili ni kile chakula chenyewe. Fa'alama kanu yakuluna, kama walikuwa hawali juu ya meza, walikuwa wanakula juu ya nini? Qala ala hadhihi sufar, walikuwa wanakula juu ya hii mikeka. Anas ibn Malik kama tunavyoona anatusimulia kwenye hadithi hii kuwa Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kula juu ya meza, Na kama tulivyosema, ukila juu ya meza manake utakula ukiwa umekalia kiti. Kwa hiyo Mtume hajawahi kula ulaji wa namna hiyo. Je, hii ina maana kuwa haifai kula juu ya meza? Hapana. Yajuzu al-aklu ala al-khiwan. Kisheria inafaa kula juu ya meza. Umekaa kwenye kiti, meza iko mbele yako, umeweka chakula juu ya meza yako, unakula, inafaa. Falimadha tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Qalu tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam tawadu'an. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ameacha kula juu ya meza kuonyesha tawadhu yake na unyenyekevu wake. Wa illa kula juu ya meza inafaa, na wapo baadhi ya masahaba walikuwa wanakula juu ya meza, akiwemo Anas ibn Malik, mpokeaji na msimuliaji wa hadithi hii. Anasimulia Qatada, waqad kana li Anas khiwan. Anas ibn Malik naye alikuwa na meza ya kulia chakula. Wal hadithu rawahu al-Bukhari wa huwa rawi hadha alhadith, na Anas ibn Malik ndiye mpokeaji wa hadithi hii. Kwa hiyo Mtume aliacha tawadhu'an minhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa illa alhukmu ash-shar'i jawazu al-akli ala khiwan. Hukumu ya kisheria inafaa kula juu ya meza. Nukta ya pili hapa, Mtume pia hajawahi kula kwenye kibakuli kidogo, wala fi sukuraja. Tumeyaona hayo kwenye maneno ya Anas ibn Malik, tukatengeneza swali, je, hii ina maana haifai kula kwenye kibakuli kidogo? Na kama inafaa, kwa nini Mtume aliacha? Na kama haifai, kwa nini sisi tunamfuata Mtume tunakula na katika vyombo tunavyotumia ni hivyo vibakuli vidogodogo, mfano wa vibakuli vya supu? Wanazuoni wanatuambia alayhim rahmatullahi ta'ala, na haya ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Fathul Bari, akinukuu maneno ya mshereheshaji wa Sunan at-Tirmidhi, anasema tarkuhu al-akl fi sukuraja, Mtume alayhi salatu wassalam kuwa chakula kwenye kibakuli kidogo haionyeshi uharamu, lakini kwa sababu hizi: imma likauniha lam takun tusna indahum, inawezekana wakati huo hivyo vibakuli vidogo havikuwa vinatengenezwa huko au havikuwepo, ndio maana Mtume hakuwahi kuvitumia kwenye ulaji wake. Hii ni sababu ya kwanza kwa nini aliacha, wanavifanya tahlil wanazuoni. Au istisgharan laha, au bwana Mtume aliviacha, inawezekana vilikuwepo lakini aliacha kuvitumia kwa sababu ya udogo wake. Limadha? Lianna adatahum alijtima'u ala alakli, kwa sababu kawaida yao wakati huo wanapotaka kula wanakusanyika, wanakula pamoja. Sasa kijibakuli kijidogo hiki utaweka nini? Taban watu wanapokula pamoja wanahitajia sinia. Kibakuli kidogo hata kama kipo hiki hakina kazi. Kwa hiyo inawezekana bwana Mtume hajawahi kutumia alayhi salatu wassalam kwa namna walivyokuwa wanakula wakati huo, wanakula pamoja na kibakuli kidogo kinakuwa hakina kazi. Au liannaha kanat tudau al-ashya allati tu'inu ala al-hadmi, au inawezekana Mtume aliacha kutumia vibakuli vidogo kwa sababu mara nyingi kunawekwa kwenye vibakuli hivi appetizer, vitu ambavyo vinatia hamu ya kula na vinasaidia mmeng'enyo wa chakula. Walam yakunu ghaliban yashba'una, na wakati huo watu hawakuwa na chakula kingi cha kuwafanya washibe. Falam yakun lahum hajatun bilhadmi, hawakuwa na haja ya kula vitu ambavyo vitasaidia mmeng'enyo wa chakula. Sasa hivi kwa watu waliofunguliwa utakuta hapa kuna kibakuli cha saladi, hapa sijui kuna kibakuli cha pilipili, hapa kuna kibakuli cha ukwaju, hapa sijui kuna kibakuli cha achari, hapa kuna kibakuli cha nini. Vyote hivi vya nini? Mtu anatafuta ladha. Na vingine anasema kama ukila saladi inasaidia kwenye, inapunguza gesi. Ili upate gesi manake umekula sana. Jamani, anayekula mkate wa shairi gesi atatoa wapi huyo? Lakini wewe maharage unayo, mkate unao, kitumbua unacho, wali unao, pilau unayo. Kweli usipokula magrini grini haya tumbo litajaa gesi.
Kwa hiyo wakati huo walikuwa hawahitaji hivyo vitu kwa sababu ulaji ulikuwa wa kawaida. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam hajatumia aina hii ya vibakuli kwa wakati huo. Kwa hiyo hukumu ya kisheria inafaa, lakini hapa tunaelezewa Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kutumia kwa hali hizi ambazo amezieleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala. Fi hadha alhadith fawaid, kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo, anna at-ta'ama wasilatun walaysat ghaya fi hayatina. Chakula jamani ni njia tu na wala sio lengo katika maisha yetu. Lengo la haya maisha ni kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na ili uwe hai upate nguvu ya kufanya ibada unahitaji kula. Kwa hiyo njia tusiifanye kuwa ndiyo lengo. Tunaishi au tunakula ili tuishi na hatuishi ili tule. Ukibadilisha haya maneno unakuwa umetoka kwenye mstari. Tunakula ili tuishi, hatuishi ili tule. Sasa kama wewe unaishi ili ule, umetoka kwenye yale malengo yaliyokusudiwa. Ikiwa hivyo ndivyo, unatakiwa utosheke na kidogo katika chakula ambacho kitatosha kusimamisha mgongo wako ili uweze kuishi. Na haya ndiyo maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi bihasbi ibni adam luqaymatun yuqimna sulba fa in kana la mahala fa thuluthun lita'amihi wa thuluthun lisharabihi wa thuluthun linafasihi. Kwa hiyo hutakiwi kujaza tumbo lako mpaka ukapitiliza. Kula kiasi ambacho kitakutosha kufanya ibada zako na kukupa wepesi kwenye ibada zako. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza tunayopata katika hadithi hii, anna at-ta'ama wasila wa laysa ghaya fi hayatina. Faida nyingine, kullu ma lam ya'kulhu an-nabiy alayhi salatu wassalam wa warada fi al-hadith mubahun bi sharti adam al-kibr. Kuna vitu vingi tunaambiwa Mtume hajala, au kuna aina vingi ya vyombo tunaambiwa Mtume hajawahi kutumia, vile ambavyo havijaja kwenye katazo moja kwa moja kwamba chakula hiki haram, aina hiki ya chombo ni haram, vilivyobaki asili yake ni mubah, hata kama Mtume alayhi salatu wasalam hajatumia, kwa sharti usiwe unatumia kwa kiburi. Yani mfano Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anakula kwa mkono wake kwa vidole vitatu, kwa vile vyakula ambavyo unaweza kula kwa vidole vitatu. Je, ni haramu kutumia uma? Je, ni haramu kutumia kijiko? Laisa haraman, lakini usiwe unatumia uma au kijiko takabburan. Tumia uma wako, tumia kijiko chako, madamu si cha dhahabu madamu bado unaendelea kula kwa mkono wa kulia wa hakadha. Kwa hiyo kuna vitu vingi Mtume hajawahi kula, lakini madamu ni vyakula halali tunakula. Kuna vyombo vingi Mtume alayhi salatu wasallam hajawahi kutumia, lakini madamu ndani yake hakuna makatazo ya sheria, sisi tunaruhusiwa kutumia. Hadithi inayofuata ambayo ni hadithi ya sita. Qala hadathana Ahmad ibn Mani' qala hadathana Abbad ibn Abbad al-Muhallabi qala an Mujalid qala an ash-Sha'bi qala an Masruq qala دخلت على عائشة فدعت لي بطعام وقالت ما أشبع من طعام فأشاء أن نبكي إلا بكيت. قال قلت لما؟ قالت أذكر الحال التي فارق عليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الدنيا، والله ما شبع من خبز ولحم مرتين في يوم. رواه الترمذي وقال حسن صحيح. Hadithi hii ni sahihi kwa alimamu Tirmidhi, pamoja na kuwa baadhi ya wanazuoni wameijeruhi kwa uwepo wa huyu bwana Mujalid ambaye wanasema ni dhaifu, lakini yaliyoelezwa hapa yanasapotiwa na hadithi nyingine sahihi tulizoziona. Anasimulia Masruq. Masruq huyu ni katika tabi'ina wakubwa, min kibari tabi'in, na ameitwa Masruq. Wanasema ameitwa Masruq. Masruq ni kitu kilichoibwa, الشيء المسروق. Huyu anaitwa Masruq na ndio jina lake mashhur. Limadha summiya bidhalika? Qalu li'annahu suriqa fi sigharihi thumma wajadahu ahluhu fasummiya masruqan. Aliwahi kuibwa huyu akiwa mtoto mdogo, lakini wazazi wake wakamtafuta Baadaye wakampata. Hili jina la Masruq likawa ni jina lililomganda, na inasemekana amezaliwa katika mji wa Kufa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, yani akiwa mdogo ndo Mtume akafariki, wallahu aalam, lakini anazingatiwa katika kibaru tabi'in rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Anasimulia Masruq anasema, dakhaltu ala Aisha, nilikwenda kumtembelea Bi Aisha ummul mu'minina radhiyallahu ta'ala anha. Fada'at li bita'amin, akaniagizia chakula kwamba mleteeni huyu chakula. Waqalat, na akasema, ma ashba'u min ta'amin fa asha'u an abkiya illa bakaitu, sijawahi kushiba ninapokula chakula chochote nikataka kulia isipokuwa naweza kulia. Sijawahi kushiba chakula chochote nikataka kulia isipokuwa nalia. Nini maana ya haya maneno? Haya maneno yanafasiriwa na swali alilouliza Masruq kumuuliza Bi Aisha. Maelezo ya Bi Aisha yaliyofuata yanasimulia haya maelezo yake yaliyotangulia. Qala qultu lima, anasema Masruq, nikamuuliza Bi Aisha kwa nini iwe hivyo? Qalat, akasema Bi Aisha, adhkuru alhala allati faraqa alaiha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ad-dunya, natoka machozi kwa sababu nakumbuka hali ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaishi mpaka akafariki dunia. Leo mimi ninachotaka kula na kula na nashiba, lakini wakati wa Mtume hali haikuwa hivyo. Wallahi ma shabi'a min khubzin wa lahmin marratayn fi yawm, Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kushiba, sio kwa chakula kingi, hata kwa mkate na nyama hajawahi kushiba mara mbili ndani ya siku moja. Lakini leo umekuja, tumeagiza chakula, unakula unashiba. Na mimi muda wote ninaotaka kula na kula na shiba. Nikikumbuka wakati ule wa Mtume alayhi salatu wasalam, machozi yananitoka. Ndicho anachokikusudia, ma ashba'u min ta'amin fa asha'u an nabkiya illa bakaitu, sijapatapo kushiba kwa chakula chochote nilichokula nikataka kulia isipokuwa nalia. Bimaana mara nyingi ninaposhiba huwa nalia, labda nijizuie kulia. Kinachoniliza nini? Nakumbuka hali tuliyokuwa nayo wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashrafu khalqillah, kiumbe bora huyu katika viumbe vya Allah azza wa jalla. Ma shabi'a min khubzin wa lahmin marratayn fi yawm, ndani ya siku moja hajawahi kushiba mara mbili. Na tumeona mara kadhaa Mtume alayhi salatu wasalam usiku wake unapita bila ya kula chochote sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hali mbili hizi, wakati huo Mtume alayhi salatu wasalam mambo kidogo hayakuwa yamekunjuka namna hiyo, lakini wakati huu Bi Aisha yuko peke yake, muda mrefu umepita, anapata chakula anachokihitaji kwa muda anaotaka, anakumbuka zama alizokuwa anaishi na Mtume alayhi salatu wassalam. Hii hali inamfanya atokwe na machozi radhiallahu ta'ala anha. Tumelitaja hadithi wakati huo kwenye majlisi iliyopita, hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Bi Aisha yuko nyumbani kwake, kaja mwanamama ana watoto wangapi? Wawili wa kike. Anataka nini nyumbani kwa Mtume? Anataka chakula. Bi Aisha alikuwa na hakiba ya nini? Tende moja peke yake, tende moja tu. Amekuja mwanamama na watoto wake wa kike wawili, watu watatu hao, wote wana njaa. Mama ana njaa, watoto wana njaa. Hakiba iliyokuwepo kwenye nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, tamra, tende moja. Zama hizo Mtume yuko hai. Sasa hivi amekuja Masruq, hakuagiza tende moja, akaagiza chakula, maanake chakula kipo. Wakati ule kaja mwanamama na watoto wake wawili wa kike, na hitajio la mwanamke lina umuhimu zaidi kuliko la mwanamume. Mwanamume mpambanaji, anapambana, mwanamke anaenda kupambana wapi? Yule alikuwa ana haki zaidi ya kusaidiwa kuliko Masruq, lakini wakati ule cha kutoa hakuna, tende moja. Wakati huu amekuja Masruq, kimeitishwa chakula kabisa, akala. Kwa hiyo Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akakumbuka ile hali akasikitika. Na huyu Masruq amekuja kama mgeni, hajaja kama mtu mwenye haja. Na yule mama na watoto wake alikuja kama mtu mwenye haja. Mwenye haja kakosa, mgeni wa kawaida kapata. Hali mbili tofauti. Kwa hiyo hii ikamkumbusha zama hizo Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, ikawa ni sababu ya kutokwa Na machozi. Lakini kwa nini alitokwa na machozi? Haya machozi yalikuwa ni ya kumhurumia Mtume kwamba alipigika sana wakati ule, tofauti na hivi sasa, au yalikuwa ni machozi ya nini? Kwa haraka haraka utasema hivyo kwamba wakati ule hali ilikuwa ya dhiki mno, lakini kwa sasa mambo yamekuwa mepesi. Kwa hiyo anatokwa na machozi kujihurumia yeye pamoja na Mtume kwa hali ngumu aliyokuwa nayo wakati ule. Wanasema wanazuoni, sababu bukai ya sayyida yani Aisha radhiallahu ta'ala anha at-ta'assuf walhuznu litilka ash-shidda allati qasaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema hii ni sababu ya kwanza ambayo ndiyo sababu inayokuja haraka haraka. Kilichokuwa kinamliza Bi Aisha akikumbuka hali hiyo ni huzuni na mawazo kwa ile shida aliyoishi wakati huo akiwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Na mara nyingi unapokumbuka shida zako za zamani ambazo hivi sasa huna, inakuwa ni sababu kubwa ya kumshukuru Allah azza wa jalla, kwamba leo masha Allah una neema fulani. Inawezekana una kanzu 7, kila siku una kanzu yake. Hebu kaa ukumbuke kipindi kile una kanzu hii moja unaivaa wiki nzima, hiyo hiyo moja unaifua Alhamisi, unavaa suruali yako ili uanze kuivaa tena Ijumaa. Lakini leo kila siku ina kanzu yake. Alhamisi ina kanzu yake, Ijumaa ina yake, Jumamosi ina yake, Jumapili ina yake, Jumatatu ina yake, wa hakadha siku zote za wiki. Kwa hiyo ukikumbuka hali yako ya zamani, hakika utasema alhamdulillah. Inawezekana zamani ulikuwa unakula mara mbili tena kwa taabu, sasa hivi unakula mara unazotaka. Ukitamani nyama choma, una hela, unaagiza nyama choma, si mmoja tu. Bosi tukuletee wapi? Unaletewa. Kuna wakati ulikuwa una hamu kwelikweli ya nyama choma, lakini huna namna, mpaka unajipitisha karibu na sehemu wanazochoma, angalau uiridhishe nafsi yako kwa kunusa harufu ya nyama choma. Sasa hivi Allah amekufungulia, qul alhamdulillah. Kwa hiyo kukumbuka hali yako ya zamani ni sababu ya kumshukuru Allah azza wa jalla kwa hali yako nzuri ya sasa ulionayo. Na kila mmoja wetu ana mapito haya. Inawezekana ulipo hivi sasa ni tofauti na pale ulipokuwa miaka 5 iliyopita. Inawezekana kiafya, kiuchumi, kimaisha kwa ujumla, sema alhamdulillah. Inawezekana hukuwa na baskeli miaka 5 iliyopita, sasa hivi unayo baskeli, sema alhamdulillah. Hukuwa na pikipiki, sasa hivi unayo. Hukuwa na gari, sasa hivi unayo, sema alhamdulillah. Mwanzoni ulikuwa umepangisha room moja tu, room moja tu, wewe na vyombo vyako mnaishi room moja, wewe na sufuria zako mko chumba kimoja, wewe na mtungi wako wa gesi chumba kimoja, ndio hicho hicho sebule, ndio hicho hicho store, ndio hicho hicho bedroom. Sasa hivi Allah amekufungulia angalau una dabu, sema alhamdulillah. Ila wengi wetu tunaghafilika kuangalia wale waliotuzidi. Una baskeli unamwangalia wa pikipiki, una pikipiki unamwangalia wa gari, una aina fulani ya gari unaangalia mwenye aina nzuri zaidi, unasahau neema za Allah katika maisha yako. Kwa hivyo Aisha radhiallahu ta'ala anha kilichokuwa kinamtoa machozi ni kuyakumbuka yale magumu aliyokuwa anayapitia wakati huo na Mtume alayhi salatu wassalam. Au wanasema wanazuoni, atahassuru ala fawati dhalika almaqam alakmal alladhi kanat a'yanat alayhi wa radiyat bihi libarakati suhbati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au inawezekana machozi yanamtoka kulilia kwa kutamani kile kipindi kizuri alichoishi na Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuridhika na kwa baraka nyingi walizokuwa wanazipata kwenye nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Inawezekana sasa hivi chakula kipo, lakini Mtume hayupo. Yale mazuri tuliyokuwa tunaishi na Mtume pamoja na tabu ya kupata chakula, lakini hivi sasa hayapo. Kwa hiyo inawezekana kilichomhuzunisha wala sio uhaba wa chakula wakati huo, labda kilichomhuzunisha ni ile fursa ya yeye kuishi na Mtume alayhi salatu wasallam wakati huo, ambapo fursa hiyo kwa sasa haipo. Lakini adh-dhahir wallahu aalam, pamoja na uwezekano wa hili la pili, lakini madamu kinachozungumziwa hapa ni chakula ambacho wakati huu kipo kwa wingi, wakati ule hakipo, inawezekana neema hii ndiyo inayo au iliyokuwa sababu ya kumtoa machozi Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Fil hadithi fawaid. Hadithi hii ina faida kadhaa, miongoni mwa hiyo ni tadhakuru wakati shidda Fi waqti saati matlubun, kukumbuka maisha magumu uliyoishi kipindi ambacho Allah amekufungulia ni jambo ambalo linatakiwa, na tumeeleza kirefu kwenye hili. Faida ya pili, alfaraju yati ba'da dhiq, tutambue kwamba faraja inakuja baada ya dhiki. Faraja inakuja baada ya dhiki. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Huna takarrarat an-nakira kama takarrarat al-ma'rifa. Na katika lugha ya Qur'an wanasema al-ma'rifa idha takarrarat inaonyesha cha kwanza na cha pili ni kitu kimoja. Amma nakira, cha kwanza na cha pili ni vitu viwili tofauti. Lidhalika lan yaghliba usrun yusrain. Alfaraju yati ba'da dhiq, faraja huja baada ya dhiki. Siku zote unapopitia magumu, taraji nusra kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Na hii ndiyo sunna ya Allah kwenye maisha yetu alivyotuwekea, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Ndio maana mu'min anayejizuia kufanya haramu katika hii dunia akailazimisha nafsi yake kufanya taa, inawezekana nafsi itapitia magumu, lakini baada ya hii dhiki kuna faraja, wa hiya aljanna, na hii ndiyo faraja kubwa zaidi. Lakini hata maisha ya kawaida ya hapa hapa duniani, anayekubali kupata tabu kwa ajili ya kutafuta kitu fulani ili akipate, inawezekana akakipata, Allah akampa taufiki, baada ya kukipata ikawa ni sababu ya tabu zake kuisha. Siku zote wakati ambao unatakiwa upambane, usitafute raha kwenye wakati wa kupambana, utakosa raha wakati wa kustarehe. Ndio maana Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema ajma'a uqala'u kulli umma anna an-na'ima la yudraku bin-na'im wa man athara ar-raha qabla ar-raha fatathu ar-raha. Wameafikiana watu wenye akili kila zama kwamba starehe haitafuti kwa starehe. Unataka maisha fulani ya raha, basi angalau ukubali kupata dhiki hapa mwanzo. Watu wenye akili kila zama wameafikiana juu ya hili, anna an-na'ima la yudraku bin-na'im. Lakini pia wameafikiana anna man athara ar-raha, wameafikiana kuwa atakayeendekeza starehe kabla raha, kabla ya wakati wa starehe, fatathu raha, atapitwa na starehe. Sasa hivi wewe unasoma, huu ni muda wa kujipinda, unataka usome kibosibosi, unakuja kipindi cha pili unalala salatul fajr, unaswali saa 1, umewahi sana moja kasorobo, lakini wewe muda wako ile ukiamka wakati wa kuelekea darasani ndio unapiga piga rak'atain salatul fajr, alafu unaingia darasani. Wewe kweli msomaji kweli kwa staili hii? Unataka uwe nani baadaye? Kama kwenye kusoma ni mvivu, nataka niwe shekhe, hakuna shekhe wa namna hii. Nataka niwe mwanazuoni mkubwa kwa kulala huku. Huu sio wakati wa kulala, huu ni wakati wa kupambana. Na hii ndiyo sunna ya maisha kila sehemu, hata wafanya biashara ndio hivyo hivyo. Inafika wakati lazima upunguze masaa ya kulala, lazima upunguze vitu vingi, ujinyime ili ufikie malengo. Baada ya kufikia malengo yako, khalas, tawassa. Umeanzisha biashara yako na mtaji wa milioni 1, nia yako ndani ya huo mwaka upambane ufikie angalau mtaji wa milioni 20. Lakini hako kama milioni 1 asubuhi unapata chai nzito, gharama yake 12,000 unatoa kwenye mtaji. Mchana si unaiona hela bado ipo, chakula kizito unapunguza kwenye mtaji. Hivi baada ya huo mwaka utakuwa na milioni 20 au utakuwa na zero? Hata mwaka humalizi. Alfaraju yati baada dhiq, faraja inakuja baada ya dhiki. Hawa masahaba kweli walipambana, walijinyima, lakini baadaye Allah aliwafungulia. Aidan min fawaid hadha alhadithi ikramu dhaif wa it'amuhu sunna, kumkirimu mgeni na kumlisha mgeni ni katika sunna za mitume, ambayo pia ni katika sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa yaquluna awwalu man qara dhaif Nabiyullah Ibrahim, wa kwanza kuwakirimu wageni ikramu ya juu iliyoelezwa ndani ya Qur'an ni Nabiyullah Ibrahim. Wageni wake walikuwa ni kina nani? Malaika. Na Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja kwenye kisa hiki cha Nabiyullah Ibrahim faida chungu nzima katika fiqhi ya kumkirimu mgeni. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun ila akhiri alayat. Kwa hiyo anasema Nabiullah Ibrahim awwalu man qara dhaif, ndiye wa kwanza kumkirimu mgeni kwa wale tulioelezewa ndani ya Qur'an. Haina maana mitume waliotangulia walikuwa sio wakarimu, walikuwa wakarimu, lakini pia Nabiullah Ibrahim wa zamani, baada yake walikuja mitume chungu nzima. Kwa hiyo kumkirimu mgeni na kumlisha mgeni ni sunna, na mgeni mkirimu kwa kadri ya uwezo wako. Fala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. الحديث الذي بعده قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة قال عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد قال عن عائشة قالت: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض. رواه مسلم والترمذي، وقبض معناه مات. Hadithi anayesimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mfano wa hadithi zilizotangulia, anasema ma shabi'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min khubz ash-sha'ir, Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kushiba kwa kula mkate wa shairi, yaumaini mutatabi'aini, siku mbili mtawalia, hatta qubid, maisha yake yalikuwa hivyo mpaka kifo chake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ni mfano wa hadithi zilizotangulia, hivyo hakuna ya ziada. Yaliyosemwa huko ndiyo yanayosemwa hapa. Hadithi ya mwisho kwenye mlango, qala hadathana Abdullah ibn Abdurrahman qala hadathana Abdullah ibn Amr wa Abu Ma'mar qala hadathana Abdul Warith qala an Sa'id ibn Abi Aruba qala an Qatada qala an Anas radiyallahu anhu qala ما أكل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على خوان ولا أكل خبزا مرققا حتى مات. رواه البخاري والترمذي، وهذا الحديث أيضا قد سبق شرحه. Hadithi ya mwisho ambayo ni hadithi ya 8 sawa na hadithi ya 150 kuanzia mwanzo wa kitabu, inasimuliwa na Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu ambaye tarjama yake pia ilishapita. Anasema ma akala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala khiwan, Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kula juu ya meza. Mfano wa hadithi hii ni ile hadithi ya 5 tuliyoanza nayo leo. Ma akala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala khiwan, Mtume hajawahi kula juu ya meza. Na tumeeleza hii haionyeshi kutokufaa, bali inaonyesha tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wala akala khubzan muraqqaqa, na wala Mtume hajawahi kula mkate laini, mkate ambao unga wake umechungwa, hata mat, maisha yake yalikuwa hivyo mpaka akafariki sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo hadithi ya mwisho kwenye mlango, na leo hapa itakuwa ndio mwisho wa majlisi yetu. Majlisi ijayo biidhnil bari tabaraka wa taala tutaanza mlango wa 26. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.